Ah, ndugu yangu.
Ah, ndugu yangu.
Asalamu alaikum ndugu yangu.
Amsalam kula amsalam.
Ah, namaanisha uko vipi?
Ah, niko vipi? Niko salama.
Ah, safi sana. Niko na maswali mawili matatu leo ndugu yangu.
Ah, uliza.
Swali la kwanza, je, wewe kama mtoto wa kiume maisha inakupelekaje?
Eh. Mimi sio mtoto wa kiume. Mimi kitu ya kwanza baba yangu haitwi kiume. Mimi kwa hivyo mimi sio mtoto wa kiume na usikawahi niita kiume tena. Baba yangu anaitwa Fita. Kwa hivyo mimi sio mtoto wa kiume, hapo nimekukanya. Kitu ya pili, maisha mimi hainipeleki mahali. Mimi nimesimama hapa. Maisha haijanitoa hapa ikanipeleka ati mahali. Mimi kwa hivyo na haijaniambia ati itanipeleka. Kwa hivyo mimi as long as haijaniambia mimi nakaa tu hapa. Maisha itanipeleka.
Eh. Haya, sawa ndugu yangu, swali lingine. Je, wewe ukiweza kuwa katika serikali, utawasaidia vipi wananchi kuhusu kupanda kwa bei ya mafuta?
Kupanda kwa bei ya mafuta.
Ndiyo?
Kitu ya kwanza yenye naweza fanya ni kuweka 40 million. Niseme hizo zitengeneze stairs ndio wananchi wapande kama hiyo bei ya mafuta vile imepanda. Kwa sababu hata Mswahili anakuaga amesema aliye juu, aliye chini mgoje juu. Kwa hivyo mimi naweza tengeneza hiyo stairs, wananchi wapande wagoje hiyo bei ya mafuta huko juu. Kitu kingine naweza ambia polisi wote waangalie huyo bei, wakimwona akipanda hivi wamshike wamweke ndani.
Eh. Haya, sawa ndugu yangu. Je, wewe unapenda mziki aina gani?
Muziki.
Ndiyo?
Mimi napenda muziki inaitwa hip hop almaarufu modeling kama venye zinaibagwa na Ringtone Apoko.
Eh. Haya, sawa ndugu yangu, hebu jaribu kutuimbia.
Sijawahi ona mtoto ni kauzi unavyorombosa rombosa ni kama unanyonga na anointing oil.
Eh.
Oh,